So hizo mna ngoma mpya Tumeoana.
Yeah.
My favorite. Actually, naweza nikasema ni 50-50 na Tumewezana na ni ngoma mbili tofauti. But kila moja ina uzuri wake. Nani ile Tumewezana, eh?
Umeniweza.
Umeniweza, sorry.
Yeah.
Umeniweza ilikuwa bongo flavor sana.
Ndio.
Hii hapa sasa hivi umerudisha unyamwezi fulani, but bado unaweza tukarelate na bongo flavor.
Yeah.
Nimependa sana chorus.
Yeah.
Big up to Abela.
Thank you so much.
I love it.
Thank you.
Production pia biti bwana Aba katisha ile mbaya,
Yeah. Yeah.
For real.
au sio?
Yeah.
Tumeoana ni wimbo ambao unadhihirisha kwamba nyinyi wawili ni wapenzi. Ha? Sio au?
Yeah, nakusikiliza bado.
Ha? Ni official kwamba Abela Music na Izzo Bizness ni mtu na mpenzi wake, mtu na girlfriend wake.
Nakusikiliza. Ni idea ya wimbo.
Ah?
Yeah, ni idea ya wimbo kama zilivyo ngoma nyingine. Na kwa sababu tulikuwa tunataka kutengeneza story, yani kwamba umeniweza afu tumeoana. Yani kwamba tuliwezana.
Oh, okay.
Haya basi, kwa sababu stage ya mwisho mkishawezana ni ndoa.
Yeah.
Na kwa kuwa bado tulikuwa tunaona mapokezi ya Umeniweza yalikuwa mazuri, na naona mimi nafanya shows, yeye hajaanza bado, naenda mikoani tena, unaenda kufanya show kwenye sehemu ambazo unaona kabisa ni Watanzania wenzetu ambao watu ukiweka kiingilio labda 5,000 ni ngumu wengi kufika kutokana na vile unavyoona, lakini unaona watu wanaimba, yani ni kitu ambacho kwa kweli hata mimi kinanishangaza, unaona.
Yeah.
Na tunafahamu namna ambavyo muziki wetu ulipokuwa saizi kwenye ushindani, sometimes unaweza kukaa wiki nzima labda usisikie track yako redioni, au sio, kwenye TV na nini.
Yeah.
Na ni muziki ambao tunafanya kwa mapenzi na kuamini tu kwamba ipo siku watu watakuja kuelewa tunachofanya. Kwa hiyo tukaona tusitoke sana mbali, tusiame topic, yani kwamba tumetoka kwenye Umeniweza twende tukaonyesha kwamba watu tunaweza tukafanya aina fulani tena, turudi tena huku huku sababu kuna watu wengi wameamini kwenye huku. Alafu tutakuja tuta switch sasa, tutaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ndo tukapata idea Tumeoana, na tukapiga na Aba. Nashukuru Mungu video amefanya Nick Dizo. Yeah, ndo tumerudi tuna push kama hivi. Kwa hiyo ni track tu, mimi na Abela tunapiga zetu kazi, hatuna noma. Nishasema hata kama watu wanataka namba na nini, wacheki naye tu.
Wacheki naye tu.
Yeah, sababu yeah, wazame.
Waweza wakazama DM nini? Ah, hizo bwana.
Wazame sababu wanazama kwa wingi. Umeona bwana? Kwa hiyo wazame. Yeah.
Abela, why is it so difficult for you guys to just agree or reveal that you're dating? Because it's something that I can see. You guys are lovers. Why?
I don't think that's our legacy as artists. This is not our legacy as musicians.
But it's true. But it's true that you guys are dating.
No.
You're not dating.
No, we're not.
Oh, just friends.
We're just really good friends, and we are two people that have really dope chemistry in and out of the studio. And I think it's good that if people are seeing that we have a dope relationship, that we have a dope friendship, that's positive. Those are positive vibes. You don't want to be like, these people look like they hate each other and their songs are nice, but they don't look like they're having fun. Like, that's not what you want. So, yeah.
We'll be happy when the day comes and you decide to make it open that you're dating, because that's how Beyonce and Jay-Z did.
Yeah.
And Keyman alikuwa anakutania kwamba Jay-Z wa Mbeya. Then we have Beyonce's, Bukoba's Beyonce. So
Oh, thank you for that. Thank you for that compliment.
yes, so Jay-Z and B.
Thank you.
So we're waiting for that day when you guys come out and say, make it open that it's time now.
Yeah.
We are dating. We're waiting for that time.
Keep on waiting.
Yeah. Oh yeah, we keep on waiting.
Keep on waiting.
Okay, so you guys, are you meeting every day? Like every day you hang out together?
Okay, you guys, okay, hanging out every day. Izzo and I are working together as music business. So if there's stuff to do every day, then we're seeing each other.
Yeah.
Other than that, he has his friends. I have my friends. You know what I mean? So, yeah.
Yeah, yeah.
It's not every day thing.
So it's not like it's not that every time I see Abela and Izzo will be there.
Sometimes, you have your own friends, your own.
Yeah, absolutely. I'm trying to build my life here.
Yeah. Oh.
So I think it's important that I have my own life, my own friends and stuff like that.
Have you gotten good friends already? You have friends?
I have a couple, a few, very few.
Oh.
I haven't had so much time to hang out with people, so.
Yeah.
And I'm just more of like a low-key person.
Oh.
So, yeah.
What do you do when you're alone at your house?
I sing. I'm a big reader. I really like to read ebooks online.
That's why. Now I have the answer on your intelligence. You read a lot?
Oh, thank you. Yeah,
What kind of book do you read?
I try to read books that I really enjoy, like autobiographies. I really enjoy like historical context of events that happened in the past.
Oh. Oh.
So I was reading recently a book on the Rwandan genocide called King Leopold's Ghost.
Oh.
It's an amazing book, and it taught me a lot of things.
Okay.
I'm just trying to adapt to my culture. So I want to learn more about the history of like the countries that I'm in and stuff.
Mm. Yeah. Mm.
Yeah.
Do you also tell Izzo to adapt the culture, the reading culture? Because Tanzanians are very lazy in reading. I'm an author, and I know
No, Izzo's really smart. It's hard.
I struggle a lot.
It's hard out here. It's hard out here.
Yes.
Yeah. No, we teach each other a lot of stuff.
Yeah.
He teaches me a lot about stuff that he does every day. And I don't think that if somebody's a reader or not, like you can't really force somebody to read.
Yeah.
But I bore him.
Yes.
I tell him about a lot of stuff, talking all the time. So, yeah.
Yeah. Siku nikikuta Izzo unasoma kitabu nadhani mvua itanyesha.
Yeah.
Nasoma lakini. Nasoma soma.
I see.
Yeah, soma, si unajua bana na sisi hizi familia zetu hata muda wa kusoma kitabu Sky utapata wapi?
Yeah. Au najua. Yeah.
Yeah.
Yeah, unakuta mambo kibao yani. Kitabu inabidi usome kipindi umepanic. Sasa unakuta unakuja niangalie movie tu.
I see.
Yeah.
Yeah. Mziki vipi Izzo? Watu wana struggle sana mshikaji wangu. Yaani ni mpaka kiasi nafikia watu wanaamua kujilipua na kufanya vitu vya ajabu.
Yeah, yeah, kwa mimi namna ambavyo nautazama ni vile ambavyo unachukulia kila kitu, kikichukulia katika kuheshimu na kuchukulia kabisa kama labda hii mimi ni maisha yangu na ni kazi ambayo inanifanya niishi, utafika na utafanikiwa, kwa sababu tunaona mifano kwa kuangalia movies ambazo wamecheza, kama labda ukiangalia Compton ya Dr.
Mm.
Dre, kwa matatizo ambayo alikutana nayo since wanaanza zile struggle mpaka amefika pale, ni kitu ambacho aliamua. Lakini kuna wengine unaona labda kana kina marehemu Eazy-E, sawa alifanikiwa, lakini ni kitu alichukulia tu kama hii mitikasi hii ipo tu na nini.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kazi ukichukulia kama kazi, haijalishi, utafika tu pale unapotaka. Kuingia kwenye matatizo haya mengine sawa, kibinadamu huwezi jua, sababu hakuna mtu aliye sahihi, aliye mkamilifu. Inatokea, inaweza ukateleza ukarudi, lakini issue kubwa ni discipline ya kuheshimu kazi na kuheshimu kazi yako. Yeah, hiyo ndo point kubwa. Discipline ni kuheshimu kazi yako, kwa sababu hata mimi nikiangalia since safari yangu inavyoendelea kwenda na tangu nilipoanza na lebo ambao nilikuwepo ni MJ. MJ nimemaliza mkataba wangu miaka zaidi ya 5, 4, 6 imepita.
Mm.
Kuanzia hicho kipindi nikawa nafanya kazi zangu mwenyewe. Kwa hiyo nafahamu kwamba inatakiwa nikarekodi studio gani. Nakaa nachunguza, naona watu saizi wanapenda labda aina ya muziki gani, beats gani. Kwa sababu biashara yangu nilivyojiwekea najiona kama bado nipo kwenye kilimo cha wakulima fulani wadogo wadogo ambao inabidi uwe na timing tu kwamba nikipiga hii ngoma nimelipa kiasi fulani, inabidi nichezeshe hapa, nikipiga show zangu 5, hii biashara yangu nikikusanya kusanya hapa nitaendelea kusurvive na kuendelea kurecord na kurecord na kufanya.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo sijafikia kwenye mabavi ya kusema kwamba bana sasa nimesimama hapa, hapana. Kwa hiyo ndio maana unaona tunakuwa tunasongesha kibishibishi hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kutambua kazi unaofanya, kufocus na kuheshimu.
Okay.
Yeah, that's it.
Well, ukiangalia rappers wengi wanaingia, utasikia wameingia labda kwenye labda beef ndogo ndogo, siwezi kuziita beef kubwa. Unasikia Young Killer amemchana sijui Joe, amemchana Dogo Janja, amemchana nani. Unajua hivi vitu vinasababisha kama kiugomvi fulani.
Yeah.
Lakini sijawahi kusikia Izzo ameingia kwenye ugomvi labda na rapper mwenzake labda kwa sababu gani?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe rapper ambaye uko peaceful sana?
Kwanza mazingira ambayo nimekulia na namna ambavyo nimefundishwa home, na kwa kuwa uzuri wa shua sawa, wazee wapo na Wazee wangu wanafuatilia kazi zangu na kunapokuwa na disappointment zozote atanipigia simu Maza au Dingi, ataniambia kwamba hii mitikasi sio na nini, wewe hauonekani hivyo na nini. Alafu pia kuna kitu kingine, namna ambavyo industry watu wameiset kwamba imekuwa ni industry ambayo inafanya sasa watu wasiwe wabunifu, yani uibuke tu na kitu fulani basi, kwamba issue siku hizi imekuwa ni kutrend, kwamba ibuka na kitu fulani na unakutana kabisa na mtu anakwambia bana, wewe tatizo lako tu hujaibuka na kitu.
Yeah.
Umeshaona? Mimi siwezi sababu hata hivyo vitu ambavyo mtu ukiibuka navyo au ambao wataenda kukuangalia ukiandaa show hawaji, it doesn't make sense, sababu mwisho wa siku inabidi tufanye muziki tuishi, lakini nakuwa naona sitaki kwenda huko kwa sababu najua kuna watu wana akili zao na heshima zao watanisema, na hamna kitu najisikia vibaya kama ninapoona kabisa nilikosea na nikapiga simu labda na Sky akaniambia hizo hiyo that's not you man. Naona kabisa kwamba na mtoto saizi au sio atakuja kukua, hizi kazi tunazofanya ni vitu ambavyo vinabaki, historia hizi zitabaki, ata Google ataona nitapiga picha fulani leo au nita record video fulani nitasema hivi na hivi na hivi, nita trend sawa kwa wakati huo, nitapata shows kama ndo system iko hivyo, lakini mwisho wa siku atakuja kujifunza nini mtoto wangu ambaye anakuwa saizi na labda alikuwa anatamani kuniona mimi kipindi ananiona wakati yuko shule na kwenye ma TV na rap naimba naonekana kwenye interview na nini, labda aliwish kwamba nije kuwa kama baba, afu anakuja kugundua kumbe ilibidi kufanya hivi ili nije kuwa kama baba. So kikubwa ambacho bado napambania ni kusimamia tu kwenye muziki, haijalishi kwa power ambayo nilikuwa nayo au vipi, kwa sababu muziki mzuri unafika tu wakati. Kwa sababu nakumbuka enzi za zamani, brother yangu Fid Q wakati ana rap yeye enzi zile ilikuwa anaonekana ni mtu anafanya muziki mgumu sana, yani huwezi kuja kufanikiwa. Alisimamia kwenye kile ambacho alikuwa anaamini. Leo hii tunaona kabisa ni mabrother zetu wako pale na ni watu ambao walisimamia kwenye kile wanachotaka, na ni moja kati ya watu hata ambao naangalia unaona kabisa FA, Fid Q, Professor J, AY, J Mo, Solo Thang, Afande Sele, wako wengi sana, wakina Chindo, long time Arusha. Ni watu ambao unaona tangia game yao imeanza, sio kwamba aliamua kwamba bana hii ngoma niliambiwa ina trend basi nifanye ina, lakini kuna watu tunajua mziki wao na tunaona. Kwa hiyo naamini mimi kuna watu wengi labda ambao hawajapata hiyo access na wenyewe kusimama kwamba yo we still pushing it, na kuamini tu kwamba ipo siku, lakini nataka kuamini kwenye muziki. I don't wanna believe kwenye stuffs nyingine zozote. That's why you see I'm a low key G.
Oh, okay. Yeah.
Yeah.
Yeah. So Abela, do you have plans to pursue your or to awaken your political career in the future? Maybe running for a certain position here in Tanzania.
Well, I actually did a song with Sugu recently, and I met him at a video shoot, and we were just chatting, briefly about some things.
Eh?
And I think that maybe doing some local government stuff, like in Bukoba and stuff, maybe later in my life would be something.
Oh, okay.
But for me, I take a lot of pride in aligning myself with things that I believe in. So first, for me, I need to understand more about the Tanzanian government and where I can place myself as an artist first to help as many people as I can. And then I can go from there, because I don't feel it's appropriate as an American to come here, somebody who's lived in America for a long time to come here and try to do a political career without a full understanding. So yeah, maybe later in my life, I will pursue.
Yeah.
I could be like Sugu and just be, for the people.
Mm.
That would be dope.
Okay.
Yeah.
What other things can you do? Your hidden talents.
Hidden talents. I don't know.
Uh,
I'm a big eater. I eat a lot. I eat.
I agree.
That's okay, Izzo.
but why are you still thin? You for people who, yeah, I love that.
No, I'm blessed. I'm blessed. Let's not talk about that.
I love that.
Yeah, I'm blessed.
You eat, but you're still thin.
Eating? I agree.
Yeah, I eat a lot.
You're
People be really surprised when they see what I eat.
Yeah.
They'll be like, whoa, who's that plate for?
For real. For real. For real.
Okay, Izzo, you don't have to agree that much.
okay.
But anyways, hidden talents, I don't know.
Okay.
I try to rap. I always try to joke around with Izzo, freestyle a little bit, kick it here, just as a little joke.
Oh yeah.
But hidden talents,
Yes.
Yeah, a little bit.
Go.
No, don't try to put me on the spot. Yeah, check 1, 2.
Yeah.
Dizzim Online. Yeah. Okay, that's enough.
Yeah, that's not.
I don't know if that's a hidden talent or if that's just something. Yeah.
But this is something maybe a close friend can tell. Izzo.
Yeah.
Ukimwangalia Abela pamoja na kwamba ni mwimbaji na nini, unaona anaweza kakaa wapi hivi?
Mimi nikimcheki hivi.
Yeah, check good.
Anaweza kawa dope secretary.
Secretary?
Yeah.
What did you ask him?
Eh?
What I can do?
Something that he thinks you can do better. Something you fit.
A job?
Yeah.
Yes.
A secretary? Anyways, okay. He can be a mailman then too. Whatever. Is he a secretary?
Do you guys joke sometimes? Joke around?
Yeah, a lot. He got good jokes.
Yes.
He always roasts me whenever I try to speak Swahili, whenever I'm, you know, I make a lot of mistakes here because I'm still new, so he's always there to like roast me.
And me too, man. Me too. When I'm talking English, like you just roasting me too, like,
Yeah, because English for many Tanzanians is hard.
That's not
Yeah, I'm
It is hard. It's a hard language.
It's hard. It's hard.
I'm trying.
Yeah. Yeah, we struggle a lot.
You used to choke me too, yeah.
Yeah. So
I'm still learning, yeah.
Yeah.
Yeah, but it's good that you know, when a rapper like Izzo, you know, spend times with you, he learns a lot.
Yeah, it's really, really
Yes, because when he has an interview maybe for MTV, you know, BET, you know, in the future, he won't struggle because it's something that he used.
I agree. And even if I'm going to struggle, but it's not going to be that much struggling. Like, it's going to be like, yo, okay, like okay, bana sasa nilivyopenda. So the day that I went, you know, like, it's going to be easy.
And me too. Like for me, it's also like if I have a big interview with Dizzim Online, if I have a big interview with EATV, then he's teaching me Swahili to go there and reach those people. So it's not just me. I don't like when people think that learning English is an accomplishment of any sort, because it's actually not. And like for him to speak English, he speaks perfect English. He does. And he is well versed. He could go to America and speak and totally adapt. Me,
They can tell me like, yo, get out of here.
No, they're not tell you that because you know how to speak English.
They won't tell him that?
My point is like when I go to the store, ask for maji yupo, like, I'm struggling getting water.
Yeah. Maji yupo?
Yeah.
Who is Maji? They start looking for that person.
Nani, like, I'm struggling on the water.
Yeah.
Like, I'm struggling on very small stuff. So it's not that anything. For me, English, Izzo knows English really well. So yeah, he's even at Coke Studio, he's very well versed in speaking to the people and stuff like that. He didn't have any issues.
Okay.
For sure.
So, The Amazing. What are the plans? You can see a lot of Tanzanian artists right now trying to get more connection, you know, do a collab with a Nigerian artist, with mostly Nigerian artists and South African artists. What about The Amazing? You got all. What are you waiting for?
For us, it's just about making ourselves a group. Like we already have two people that we need to create one sound, one group. So we want to make sure that our music is at a level first in Tanzania and in East Africa. And collabs, like for me personally, like I think that they're dope if they actually fit the music. So for me, I don't want to force a collab with someone who has a big name and the song is trash. You want to make a collab with a person that you can actually make good music to.
Yes.
And that's something in the US, like Katy Perry just did a collab with Migos.
Migos.
And it's like a horrible song and it's not going to get any airtime, but it's just because Migos is popping right now.
Yeah.
Her management called them. They did a collab and it's like, okay, but is that collab going to be here in 3 or 4 years, you know? So I think it's about vibes.
And you can see that she has another song now with Nicki Minaj, which means, you know, it didn't do well.
too. Exactly. And she released it right after. Exactly. So, yeah. So I think what Izzo and I are trying to do is just make, he has a huge name already. So we're trying to make that group as big as Izzo Bizness. And then for me personally, I'm trying to make Abela Music as a solo artist big as well. So I think collabs will happen in the future, but they're going to be more natural and more not so business oriented, more so like, hey, I like your song.
Yeah.
We should do a remix to that with this person. They would fit, you know? So, yeah.
Ile collabo na nani vipi ile mlirekodi na YC?
Yeah, YC
YC sasa hivi ana kiki kinoma na ngoma yake ile nani, Juice.
Yeah, Juice, yeah, na tunawasiliana.
Yeah.
Kuna vitu tu viliingiliana, unajua, na kuna vitu viliingiliana kwa sababu tulivyomaliza kurekodi akaondoka. Kwa hiyo unajua sometimes kuwafikia hawa jamaa unakuta tayari wakati tunaanza tuna contact na jamaa, yeye mimi nilikuwa siwasiliana naye, lakini mimi nikichekiana naye yeye anaona habari hajapata, lakini yule jamaa huku unakuta kaniambia nimeshamcheki nini nini, ngoja tuna, unakuta ananiambia yo man, my G, mbona hii na hii sijapata, ni just, Kwa hiyo unaona kuna, kwa hiyo nikamwambia basi poa, ngoja tuangalie namna ambavyo tunaweza tukafanya, kwa sababu uzuri project ipo na tulirecord kama remix, na uzuri hata kama ni remix mistari aliyopiga sio akusema remix wa nini, ile tunaweza tukahamishia tukapiga tu ngoma nyingine ikaendelea.
Oh, Oh, inaweza kafiti kwingine tu.
Lakini tunashukuru Mungu, au sio? Ndo kwanza group ilikuwa imeanza na track moja, tumepiga ngoma na YC anafanya vizuri sana saizi Nigeria. Tumeenda Nairobi, tumeongea na watu, tumekutana na producer mmoja mkubwa sana wa South Africa. Amesema kwa connections zozote, tusiwe na shida, tusiwe na shida yoyote, uzuri tushafahamiana, tunachekiana tu, na mambo yanaenda. Kwa hiyo unajua sometimes ndo hivi vitu nilikuwa nakwambia Sky, kuna mwingine tu anabidi afanye kwa sababu vina trend, lakini vinaweza vikawa vikulipi. Sasa it doesn't make sense. This is the business, watu wanaweka pesa. Kwa hiyo na huwezi ukawa eti ukaipata heshima kwa kwenda kwa jirani bila kuanzia kwako.
Kweli.
Kwa hiyo lazima nyumbani kwanza tuaminishe, au sio? Abela bado mpya, au sio? Lazima aonyeshe uwezo wake, anahitaji kutoa solo project zake, watu waamini, au sio? Na uzuri alikuwa anaimba sana Kiingereza, kwa hiyo hata atabadilisha fusion kidogo, kwa hiyo atachanganya Kiswahili na Kiingereza, Kiswahili kinaweza ikawa kingi, sound yake fulani, atatoa video zake peke yake, ana collab na wasanii wengine. Kwa hiyo lazima kwanza watu waone kabisa bwana kitu gani tunafanya, hata tukienda, sababu nibahatika nikutana na ule mchizo wa Camp Mulla kule, naye akaanza da bwana nakubali sana na nini na wao saizi baada ya Camp Mulla kuvunjika, kuna group jamaa wameanzisha, yani jamaa nilivyoona creative wale, Camp Mulla kama unakumbuka namna ilivyokuja, walikuja na sound yao
Noma sana.
For real.
Sasa baada ya group kuvunjika kwa mambo tu ya kifamilia, sababu anasema kwamba wazazi ilibidi waingilie kati, watu waende shule sijui nini nini. Jamaa wameanzisha group saizi, wamepata sound ambayo anasema itawasumbua, ila umeona namna ambavyo watu wanaamini. Yani wamesema itawasumbua kwa saizi watu kuelewa wanachofanya,
Watu kuelewa na Wakenya kuelewa gumu kweli kweli.
Ila akasema I'll push it na mpaka itaeleweka. Wakasema hata tulikuwa tunafanya kazi na jamaa mmoja engineer anaitwa Sean pale wa Coke Studio, akasema ye uzuri ni Mkenya na yuko pale. Amesema hizo anytime. Au sio, mko na nani na nani, chukueni flight, ibukeni tufanye kazi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaanza kuvitengeneza tu kwanza taratibu, huku tunaendelea kupush, alafu baada ya hapo nafikiri kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu mwisho wa siku tutapiga makolab manini manini, lakini hela zenyewe za video ndo tunazitoa Geita, au vipi Mbeya huko, Arusha wapi. Kwa lazima kwanza hawa hapa ambao wanatuwezesha tuweze kwenda nao sawa, Yeah, yatafuata.
Wahudumie vizuri. Okay. Abela, I know you are a very good cover doer and you were very famous on YouTube. Do you have a recent cover that can cheer us up?
I was thinking about doing covers. For me, that was just kind of a means to an end at that point in my life.
Oh.
I wasn't really sure about music, and I was just doing covers. YouTube was like a new thing, so I was actually just doing those just for fun, really. And I was really surprised when like I was in the US and Millard Ayo contacted me and was like, oh yeah, I seen your covers.
Okay.
And I'm like, what? Like I didn't even know anyone in Tanzania except for my family. So yeah, I mean, covers are something that is always going to be a part of my image as an artist.
Yeah.
But for me, I would just love to do more original.
Okay.
I think everybody evolves as an artist. For me to do somebody else's song, it's just a little bit something that was kind of like in my past.
Okay.
So maybe I'll do a cover of somebody's song from Tanzania that I really, really like in the future. But yeah, people, I'm just so surprised still that people know me from my covers and stuff. So yeah.
Including me. I know you from there.
Yes, and as you can remember, we did a story for the magazine that I was working for.
Yeah, that was my first ever, ever, ever magazine in my life. Ever, ever. So I definitely remember that. I'll never forget that for sure.
Okay. So can you mention three songs that you are hooked on now? You listen all the time, like the US or even those who are Tanzanian songs?
Three songs. Well, I'm going to do Tanzanian songs. I'm a big fan of Maua Sama.
Oh, yeah.
I really like Mahaba Niwe.
She's good.
Still, that's my song. Ben Pol has a song called Phone that I really like. That's my vibe. I listen to the Tanzanian gospel music with Izzo, actually. He put me on to some gospel songs recently that I really enjoy. But yeah, so Maua Sama, Ben Pol. Yeah, those are my two.
Okay. Izzo Bizness. Mzee, ukiwa una usikilize ngoma zako kujua kama umefanya vizuri au umekosea, unasikilizaga nini zaidi?
Nasikilizaga mara nyingi, nasikilizaga sana nyimbo za dini kwenye gari.
Oh, gospel.
Yeah. Sikiliza nyimbo za dini, lakini hata nyimbo zilizotoka toka.
Mzee. Hatari.
He's a hardcore rapper. He listens to gospel. You feel me?
Gospel? Yeah, that's
Yeah, taste.
Na ngoma ambazo zimetoka toka mpya. Yani, sound yani labda kama South Africa, Ghana, Nigeria, States. Yeah, na mchanganyiko.
Hizi unazisikiliza kwa bahati mbaya, labda uko kwenye gari unasikiliza radio, ama kuna zingine kabisa bana una kiflash chako nini kwenye gari unasikiliza?
Yeah, hizo ninazo yani kwenye CDs kabisa.
Ngoma gani tatu ni siku limit duniani ambazo sasa hivi unazisikiliza, unazikubali kinoma yani?
Ambazo kwa saizi nazikubali? Tatu zilizo hizi Mpya mpya hapa saizi.
Mpya mpya.
Mask Off.
Mask Off. Yeah.
My shit.
Hey.
Mask Off, yeah, Future nasikiza. And nasikiliza Be Humble.
Oh, Kendrick.
Yeah, Yeah, sit down.
Down.
Yeah, na afu nasikiliza na hii ya AKA inaitwaje?
Ile naoa ile au?
Yeah, ile Yeah, napenda ule mziki.
Yeah, ile noma sana mzee. Yeah, sure.
Alafu na jamaa pia namna ambavyo unaona game yake, yani ni rapper Yeah, alafu amekuwa anaamini kwenye muziki.
Kwanza tabiriki sasa hivi.
Yani kuliko yani anaamini tu hata itaenda tu, yani unajua yani kwamba anatoa muziki ukisikiliza wewe unaelewa kabisa, yeah. Kuanzia namna alivyo compose beat, melodies, instruments ambazo zimepigwa, I say noma sana. Yeah. Kwa hiyo hizo, lakini napenda Niko Neema Tu, ile ya dini ile.
Niko neema tu.
Ah, hiyo ngoma ya harusi hiyo inapigagwa sana kwenye on weddings, ah? Very popular on weddings. Unaisikizaga sana hiyo?
Vibes.
Yeah, Niko Neema nasikiliza sana. Yeah, kwa sababu napenda ule ujumbe. Yani unakuja unakaa chini unakuja kuamini kwamba yani kila kitu, yani usije ukaona tu kwamba wewe ni noma, yani ulifanikiwa umepata na nini, hamna, ni Mwenyezi Mungu. Yeah, kwa hiyo na mimi hata nakaaga naongea na wazee wangu nini, wananiambia bana, yani hakuna ujanja wowote, utarukaruka sawa, you be famous and what and what, end of the day there is a God. Yani hata hiyo saizi unavyoona kwamba kuna kipindi nakaa nachezea bench kabisa, unakuta unapigiwa simu
Chezea bench.
Unapigiwa simu na wazee, mzee unashindwa kusimamia show kabisa yani. Alafu na bado Instagram una picha zako kali tu una upload, yani labda unakuta 5 minutes ago. Au sio? Lakini unapokuja kupata sio kwamba eti ulikuwa special sana, hamna, ni kwa neema tu za Mwenyezi Mungu.
Ni kwa neema tu.
Amen.
Au sio?
Yeah.
So are you still religious? Are you a religious person?
Yeah, my grandfather was a bishop.
Pray a lot?
Absolutely.
Okay.
I pray every time I eat a delicious Tanzanian meal. Yeah, definitely. I think that that's important to keep with you while you're an artist. Like he said, like You can't just think it's just you who's doing everything in your life. And I think I'm a true believer that my grandparents and my parents, my mother's prayers are what keeps me alive every day and what keeps me safe.
Yeah.
There's so many things that go on every day, and you just think like, why me? Why do people choose me?
Okay.
Why are people liking my music in Tanzania? Like, why is everything working out for me? Everything is going well for me. And that's just because of the people that are loving me and that pray for me and the one creator that I definitely serve for sure.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na hapo hapo kwenye kukazia nikupe story fupi tu. Akati trip zangu navyoendaenda Mbeya zile, Maza akaniulizaga zamani kidogo.
Yeah.
Akaniambia mwanangu, mbona uendi kule nani huko kwa studio, nani anawapeleka hapa Tanzania? Nikamwambia mama, kule bana ukifanya tu vizuri au inakuwa tu bahati yako, lakini ipo siku utakuja kusikia tu nimeenda, ngoja niendelee kupambana. Nilikuwa namwambia Maza hivyo. Yeye aliniuliza, Maza akaniambia sawa, Mungu yupo, lakini ipo siku nitafurahi sana nikikuona. Umeona? Hiyo nakwambia tumeongea ni kama miaka mitatu.
Yeah.
Miaka mitatu, miwili imepita.
Amen.
Yeah.
Aliniambia Maza. Na juzi sababu nilivyotoka Nairobi ikabidi niende home kuwaona tena.
Mm-hmm.
Okay.
Nilivyofika akaniambia unakumbuka nilikuuliza hivi na unakumbuka jibu ulionijibu?
Yeah.
Uliniambia Mungu yupo.
Yeah.
Amen.
Umeona? You can see, yeah,
Yeah.
For real.
nimepigiwa simu from nowhere, nilikuwa nimelala.
Sure, sure. From nowhere mzee.
Yeah.
Yeah, nimepigiwa simu.
Sio connection. Oh bro, ni hamna hiyo.
No man, no.
Oh.
Nimepigiwa simu. Nilikuwa nimelala.
Eh.
Nimelala nini? Unajua unatafakari sasa hii Dar es Salaam unaianzaje? Hizo simu za ghafla zinavyoingiaga hizo.
Eh.
Nipigiwa simu. Alafu mi kama Sky, yani cha kushangaza, mi siamkagi, mi nachelewaga sana kuamka.
Eh.
Yaani muulize Quick nani, hata wakiwa wananitafutaga kama wana mchongo na mimi labda wa saa 2 saa 3 asubuhi, wananivutiaga waya usiku kwamba najuzwa.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nikizubaa ni mimi, kwa sababu pia nachelewa sana kulala.
Okay. Okay.
Ila siku hiyo nikashangaa saa 2 mzee. Sasa nikaona ile simu labda ingekuja afu ingeondoka isingerudi tena.
Yeah, yeah.
Saa 2 niko macho. Na kana una niko na ndo mchongo. Kwa nikaona inawezekana pia hizi kazi tunazofanya, lakini sometime kama binadamu ambao tunaamini unakuta unasahau kumtanguliza Mwenyezi Mungu au kuamini tu kwamba bana hili linawezekana hata iweje, yani hakuna mambo si ya uchawi si nini.
Yeah.
Yeah, from nowhere.
That's it.
Kuna Maza anacheka tunasema unakumbuka bana. Yeah.
Big up sana Izzo Bizness. Huu nadhani mwaka wenye mafanikio na tunaona kabisa.
Shukran sana.
Nadhani mengi zaidi yatakuja.
Yeah, mengi yatakuja, nashukuru Mungu tunajipanga au sio?
Yeah.
Na nahisi hata Abela pia kaja na blessings bana. Unajua hivi vitu vinatokea na tayari mmeanzisha hivi, kila mtu ana nani yake.
Yeah, sure, sure. Yeah.
Kwa hiyo vitu vingi vinakuja. Abela mwenyewe pia inabidi afanye solo project, sababu hata project ambayo tunafanya anakuwa anaimba kidogo sana na watu wanasema bado tunataka tumsikie anaimba sana na nini.
Yeah. Sure, sure. Still haven't get the Abela music that we want.
Yeah.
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 Kwa hiyo very soon hii yote ilikuwa tu kwa sababu inabidi watu wajue kutaja. Sasa hizo ukitaja Abela Music ishaanza kwa sasa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo very soon.
Okay.
Yeah.
Yeah. So, Abela, what's the last thing that you want to tell us and our dear listeners?
Dear listeners, well, thank you first, Dizzim Online, for having me. And I'm happy to see my friend Sky that I've known for a while now. You're one of the first people that I met in Bongo.
Yeah, sure. Yeah, yeah, yeah.
So it's nice to see you. I really appreciate this interview. And the main thing that I want to say to people in Tanzania is thank you. I'm here. I'm home. It's not easy coming from the States and living here, but people have made it so easy for me. And all the messages that I get on Instagram, all the messages that I get from people on Facebook and stuff telling me things in Swahili sometimes I don't understand. I'm sorry, but I appreciate it. I know it's probably positive. And I just really, really, really thank God that Izzo took this chance on me to give me this opportunity.
Yeah. Yeah.
And it's not easy for somebody who's a big superstar to make a group with someone who is unknown. So Tanzania, thank you for your support. And also thanks to Izzo for giving me these opportunities since I've came here, like Coke Studio, like these videos I've never done before, these interviews I've never been able to get invited to before and stuff.
Yeah, sure.
So yeah, it's all love.
Big up to Izzo.
Yeah.
For sure.
Izzo vipi mzee? Tarajie nini?
Yeah, mimi kwanza solo project yangu Very soon nafikiri Mungu akisaidia wiki ijayo tunaweza tukaanza kushoot.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wakati tuna push Tumeoana, mimi mwenyewe sababu najua watu wamelalamika wanani miss na nini, siku hizi nimekuwa nalegeza. Kwa hiyo ngoja tuje, sio kwamba tunalegeza, tulikuwa tunaangalia kwamba siku zote hakuna mkate mgumu mbele ya chai, wanasema, au sio bana?
Yeah, kweli, kweli. Yeah.
Yeah, kwa hiyo hata mimi mwenyewe pia tangia Shem Lake sijatoa project yangu kama mimi. Najua watu wangu wengi wamenimiss, tumetengeneza hii safari muda mrefu, iwezi tu ika nani ghafla, au sio? Tuko tunaweka mambo sawa tu kwa sababu ni group ambayo hata mimi inanihusu pia, kwa hiyo niliwekeza nguvu kwenye group kwanza. Kwa hiyo solo project very soon nafikiri watu wakae tayari. Lakini kikubwa tunashukuru kwa support. Tumetoa ngoma yetu Tumeoana, audio na video ziko kwenye kila radio station, TV stations. Unaweza uka request, unaweza ukaacha comments yako kokote unakoona, sababu ndo comments zinatujenga na kujifunza. Kikubwa tunashukuru tu kwa support. Yeah, that's it.
Awesome. Yeah. Thanks sana Izzo pamoja na Abela kwa blessing hii leo. Au sio?
Asante sana, asante sana.
Thank you so much for having us.
Yeah, wish you all the best.
Thank you so much.
Thank you, bro.
Ilikuwa ni Chill na Sky, SK Turuwai Wizi, Fredrick Bundala ndio jina langu. Asante sana kwa kunisikiliza na wewe ambaye unatazama show hii kupitia YouTube. Subscribe katika account yetu YouTube ambayo ni Dizzim Online Official ili usipitwe na interviews kali kama hizi na zingine ambazo zinaendelea. Mpaka siku nyingine, kwa heri.